Shangaa wamepiga zingine, wananyonyana ndimi, ni wachumba.
Karibu sana mtazamaji wa chaneli yetu ya Frank Fans, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na Mungu akubariki. Siku hizi za mwisho tunajionea mambo ambavyo yanavyozidi kwenda. Vijana wanachumbiana katika kipindi cha uchumba, wanafanya mambo ambayo sio sawa na mapenzi ya Mungu. Utaona wanaalikana kupelekana majumbani kwao kama mchungaji alivyosema, wanafikia hadi hatua ya kunyonyana ndimi, yani kufanya denda na kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Naomba tumsikilize tuone anasema.
Hawa wachumba, chukua simu zao uone wanayoongea mtu na mchumba wake. Waambie watoe picha zote walizopiga uone, ukashangaa wamepiga zingine, wananyonyana ndimi, ni wachumba. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Leo si jambo la shida kijana kwenda kumtembelea mchumba wake kwenye chumba chake kimoja. Na wachungaji hatuelewi, wazee wa kanisa hatuelewi, wanatembeleana, wanakaa kwenye kakitanda kamoja, kijana anakaa hapo, binti anaweka miguu juu ya kijana, huku anaambiana, tunasubiri siku ile. Wanasema tunasubiri saa 1, saa 2, saa 3, wanalala wote huku wanasubiri. Na ukitaka uelewe, waangalie siku ya kufunga ndoa. Wamezoeana kweli kweli. Yaani wamezoeana, utafikiri wako pamoja. Na binti yani anacheka, anahangaika. Wewe mwanamke, mwanaume ambaye mwanamke ambaye ni bikira hajawahi kumuona mwanamume, siku ya kuolewa huwa anacheka, analia. Analia. Amemjulia wapi mwanamume mpaka yani wanacheka nyenye nyenye? Amemjulia wapi? Ni kwa mara ya kwanza anakwenda kukaa na jitu ambalo hajawahi kuzaliwa nalo, hajawahi kukua nalo, halijui kifua chake kina manyoya au kina kuku, yani haelewi. Sasa tunatoboa kila kitu, lakini na libwana nao, na sasa ndio ameleta na mtindo wa kipumbafu. Yaani katikati ya harusi kijana anavua nini? Koti. Bibi harusi ndio anafanya nini? Anabeba koti. Mlio na mitindo ingine ya kijinga, mnakuwa kama mna akili. Halafu anawavulia wakwe zake, tumbo linakuwa nje, baba mkwe mbele mbele ya wakwe zake anaanza kupembuta tumbo. Saa nyingine kifungo kimoja kimepetuka. Hivi mnafanya vitu vingine mnaviazima wapi? Jinga ujinga tu. Hiyo ni Biblia sasa. Mwanamwali aliyejitunza. Hii wewe unamwona Rebeka alipoambiwa ni Isaka alifanya nini? Alifunika utaji. Mwanaume sio kitu chepesi. Ndio kwa mara ya kwanza wewe ndio unakwenda kumuona mwanaume. Labda sasa na hiki binti ni kikahaba. Kimo tu kanisani, lakini wanaume kishamaliza. Ndio maana hata kimwangalia, haleluya. Yaani kiko tu jicho gumu, utafikiri jicho la korongo. Mpaka wachungaji wanaishiwa nguvu. Unajua mengine tunavumilia. Yaani nakuta kimeshakuwa ni mpetu mpetu kupitiliza mpaka wachungaji yani kiko. Wewe msichana unamjua mwanaume alivyo wewe. Huelewi ni mapambano usiku huo. Kama kweli wewe ni bikira. Haka kahuni kalishajua, wameshaenda bichi koko, wamekaa wakagaragara kwenye mchanga. Kwani unafikiri hatuwajui? Wacheni ujinga, tunawajua njia zenu.